Hii ni 100,000 hii,
Asante.
na hii ni laki ya pili, patie Sheikh Juma, na hii ni laki ya tatu, hii itakuwa ni laki ya nne,
Shukran, jazakallah.
na hii ni laki ya tano. Naam, ndugu zangu watazamaji wanapenda, msije mkadhania corona imerudi. La, ni mafua, mafua kidogo pamoja na homa homa, lakini alhamdulillah msifanye wasiwasi, nishatumia kama dawa zote zetu za kienyeji alhamdulillah. Tumefika hapa, ni mtaa gani huu?
Kindunguni Mweza Asili.
Haya basi, tumerudi tena kwa mara nyingine hapa Kindunguni, na tumerudi kwa minajili ya kuja kufikisha amana ambayo ni shilingi 500,000 hizi, na 500,000 hizi nimepewa na mama yetu ambaye hataki kutaja jina lake, na ameniambia pesa kama hii niilete hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa mama yetu ambaye ndio alitoa ardhi kama hii ujenge msikiti hapa, na mwito wa mzee wetu wa mtaa. Kwa hivyo pesa kama hii tutamkabidhi ustadhi wetu Sheikh Juma, lakini nitapenda zipitie kwa mikono ya mama yetu mzee wa mtaa. Hii ni 100,000 hii, mpatie Sheikh Juma,
Haya.
Asante.
na hii ni laki ya pili, mpatie Sheikh Juma, na hii ni laki ya tatu.
Nyingine.
Wata tutabaruku na mwenye plot naye. Hii itakuwa ni laki ya nne,
Shukran, jazakallah.
na hii ni laki ya tano.
Shukran dada.
Angetabaruku pia huyu akashika.
Dadangu kama shahidi naye.
Dada pia tabaruku. Hata hivyo wanawake ndo nitaka wanawake ndo wazikabidhi hizi pesa wapeane, kwa sababu ndo wako mbele katika mambo ya khairati kuliko sisi mijanaume. Nimetangulia kusema ya kwamba wanawake ndo wako katika mstari wa mbele, wanaochangisha, wanaojitolea mambo ya ardhi, ingawa pia tuko na kina baba kwamba alhamdulillah wanajitolea sana, lakini tukiwalinganisha na wanawake, wanawake wako mbele zaidi. Kwa hivyo tumshukuru mama yetu ambaye ameweza kutupatia hizi shilingi 500,000 ili tuanzishe jengo la msikiti hapa. Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu kama huyu, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Bila pia kuwasahau ndugu zetu wale ambao ni sababu ya kuanzisha hapa ujenzi wa kisima. Alhamdulillah, kama unavyoona kisima kinaendelea, na mandugu zangu hawa napenda pia niwataje tena ambao ndio sababu ya sisi kuchimba kisima hapa kabla ya hata hatujajenga msikiti. Mamake Omar Said Sheikh na Ahmed Omar wa kutoka Shela Lamu pamoja na wenzake, tuwaambia kwamba mradi wenu wa kisima unaendelea alhamdulillah, na inshallah kikikamilika kisima tu na tukipata maji, ujenzi wa msikiti utaanza. Barakallahu fikum. Na leo tukiwa ni Jumamosi tarehe 6. Sasa inshallah mtampa kidogo nani apange pange kile kisima kikamilika, sasa maji tayari ndo tuanze ujenzi.
Hichi kimalika tu. Maana maji yale ndio tutatutumia.
Inshallah.
Kwa hivyo tutampa kidogo, sio akasema mbona nchelewa, ashapewa pesa ashatukua. Kwa hivyo najua nyinyi hamna tabia hiyo, lakini tu kuna wengine unajua senti ni fitna.
Hatuna tabia.
Huwa fitna sana.
Kabisa.
Mbona imechelewa? Kwa sababu tutaka kile kisima kikamilike kwanza, ili tukianza ujenzi maji yawe tayari inshallah.
Yale ya pale
Sawa?
na nafikiri wanasema sijui, lakini baada ya siku 2 watakuwa siku 3 watakuwa
Yaani pale mpaka Jumatano itakuwa shamaliza mpaka maji itakuwa ya.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Lakini ile dalili niliyoiona fika Jumatano itakuwa kila kitu iko sawa.
Inshallah. Inshallah. Endeleeni, endeleeni jamaa.
Sisi tutakimbia jamani.
Njoo kidogo. Kwa hivyo inaonyesha ishara ya maji tayari, sio? Naona kama maji maji. Ama ni
Bado kuna maji, kuna hicho kijiwe kidogo, lakini nafikiri kuna mwamba
Ya kuna huu mwamba, lakini tukipita huu mwamba.
oh, mwamba, yani mwaupita huu mwamba. Mkipita huu mwamba maji inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ajalie maji matamu.
tayari.
Na nawaambia ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, dua pia ni muhimu. Hiyo kuitikia amin, Mwenyezi Mungu ajalie maji haya yawe matamu, tayari utakuwa umechangia. Ukitukua link na ukiisambaza kwa watu mbalimbali wakisaidia, tayari umeshiriki katika khairati kama hizi. Na ikiwa utatocha mfukoni hata kama ni shilingi moja, ukichangia pia nawe utakuwa Umeshiriki katika khairati. Kama njia ziko nyingi sana za kushiriki katika mambo ya khairi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na msisahau kuniombea siha na afya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.